Leo nakuja na title ambayo ni swali naiuliza serikali na kuuliza umma wa Tanzania, na pia najioji mwenyewe kwamba je, sakata la Mbarikiwa Mwakipesile ni operesheni tokomeza Ukristo Tanzania? Je, sakata la Mbarikiwa Mwakipesile ni operesheni tokomeza Ukristo Tanzania? Unajua, sisi kama Wakristo lazima tufikiri mengi, tuwaze mengi, hususan pale ambapo tunaona Mkristo mwenzetu amejaribu kufuata taratibu zote za kutaka kupata usajili, lakini bado serikali imemkatalia, na sijajua aliyekuwa ameshikilia kitengo hicho cha usajili wa jumuiya za kijamii, sijajua alikuwa ni Mkristo au ni Muislamu, kwa sababu Mkristo asingekataa kusajili kanisa, Mkristo asingekataa kumsajilia kanisa Mbarikiwa Mwakipesile. Sasa sisi kama wananchi na sisi kama watumishi wa Mungu, pia kama Wakristo, lazima tuwe na maswali mengi ya kujiuliza kwamba kwa nini serikali ikatae kumsajilia Mbarikiwa Mwakipesile na kwa nini serikali imfunge Mbarikiwa Mwakipesile kwa sababu hajasajili kanisa, na wakati huo huo utaratibu wote wa kusajili kanisa Mbarikiwa Mwakipesile amejaribu kuufuata. Alianza hapa wilayani, alienda kwa mkuu wa wilaya akajaribu kuomba usajili, mkuu wa wilaya akampa nakala. Ile nakala na ofisi hapa ya mkuu wa wilaya ikatuma barua kwenda Dodoma, kwenda Wizara ya Mambo ya Ndani ili Mbarikiwa Mwakipesile apate usajili. Sasa ile barua ilipofika kule wakaikatalia ile barua. Mbarikiwa Mwakipesile ndipo alipoanza safari za kwenda Dodoma. Mbarikiwa Mwakipesile amefanya safari za kwenda Dodoma tangu 2019 mpaka 2022 mwezi wa 8. Mwezi wa 8 ule ndipo alipokwenda Dodoma, akaenda akakata rufaa, hataki kuonana na waziri baada ya kuona amesumbuliwa tangu 2019. Sasa sisi kama wananchi, sisi kama Wakristo, lazima tujiulize kwamba operesheni ya Mbarikiwa Mwakipesile iliyofanyika ya kumkamata Mbarikiwa Mwakipesile, ya kumfunga Mbarikiwa Mwakipesile, operesheni hiyo, je, ni operesheni ya kutokomeza Ukristo Tanzania? Sisi kama Wakristo, sisi kama Watanzania, sisi kama wananchi lazima tujiulize, na katiba inatupa uhuru wa kwamba tuna haki kikatiba kuweka wazi maoni yetu, yani vile tunavyoona, kwa sababu mambo hayako sawa Tanzania. Juu ya sakata la Mbarikiwa Mwakipesile mambo hayako sawa. Je, ni Ukristo unataka kutokomezwa Tanzania? Lazima si wananchi tujiulize, na katiba inaruhusu kuweka wazi maoni. Msije mkanichukulia hatua nyingine, mnasema huyu naye ana. Hapana, katiba iko wazi. Katiba kwani imekataza kutoa maoni? Kwa sababu mimi kama mwananchi ninapoona jambo kama hili lazima niweke wazi maoni yangu, niweke wazi maoni yangu, kwa sababu wako watu wengi. Kama jana mimi niko hapa Mbeya. Jana nimetoka Mbalizi kule, nimekutana na watu wengi wengi wengi, wanajiuliza, wengi wanasikitika kwamba kwa nini Mbarikiwa amekamatwa, kwa nini? Sasa sisi kama Wakristo tunajiuliza kwamba sakata la Mbarikiwa Mwakipesile, je, ni operesheni itokomeza Ukristo Tanzania? Kwa sababu haiwezekani mtu hana hatia. Kama ni kusajiliwa, amefuata taratibu zote. Kama ni kosa sio la Mbarikiwa, kwa sababu Mbarikiwa amefuata taratibu zote, lakini wamemnyima usajili. Mwenye kosa alitakiwa awe ni msajili, kwa sababu kazi ya kusajili sio ya Mbarikiwa. Kazi ya kusajili ni ya msajili. Kazi ya kuomba usajili ilikuwa ni ya Mbarikiwa Mwakipesile, lakini kazi ya kusajili ilikuwa ni ya msajili. Sasa msajili alipokataa kumsajili Mbarikiwa, ndipo Mbarikiwa akaona akate rufaa. Ile mwezi wa 8 alikata rufaa, mwezi wa 8 ule ule ndipo akapewa kesi ya kwamba hajasajili kanisa. Wakati huo huo akiwa ameshakata rufaa, kakata rufaa kwa waziri wa mambo ya ndani.
Sasa kaishapewa kesi wakati yuko kwenye process za rufaa, ameshakata rufaa, na ambapo kisheria sio sawa. Sheria sio sawa. Sheria haisemi mtu akiwa kwenye process, akiwa kwenye harakati, akiwa ameshakata rufaa ya kutaka kuonana na waziri wa mambo ya ndani, sheria haisemi kwamba mtu huyo akamatwe, mtu huyo apewe kesi, mtu huyo afungwe. Hapana, tunajaribu tu kuona kwamba hapana, hii je, mbona mambo yanafanyika kienyeji? Mambo yanafanyika bila kufuata sheria. Je, mambo ambayo serikali inafanya juu ya Mbarikiwa Mwakipesile, je, ni operation kataa? Je, ni operation tokomeza Ukristo Tanzania? Mimi naiuliza serikali, na mimi kama wananchi nina haki kuiuliza serikali maswali kama haya. Nina haki, katiba imetupa uhuru wa kuuliza maswali kwamba sisi, je, lazima tuulize kwamba je, sakata la Mbarikiwa Mwakipesile ni operation kataa, ni operation tokomeza Ukristo Tanzania? Tunajiuliza maswali kwa sababu kilichotendeka juu ya Mbarikiwa Mwakipesile ni nje kabisa ya katiba, ni nje kabisa ya sheria. Sisi kama wananchi tunaitaka serikali imwachie Mwakipesile, tunaitaka serikali imwache huru Mwakipesile kwa sababu amefuata taratibu zote, na kazi ya kusajili haikuwa ya Mwakipesile. Yeye kazi ya Mwakipesile ilikuwa ni ya kuomba usajili, na kazi ya kusajili ilikuwa ni ya msajili. Ndio maana Mbarikiwa Mwakipesile amekata rufaa na mmemweka ndani wakati bado ile rufaa yuko kwenye hiyo, kaishakata rufaa, anataka kuonana na waziri. Sasa angekuwa ni Muislamu mngemfanyia hivyo? Mbona Wakristo mmetuonea? Ndio maana tunajiuliza kwamba je, sakata la Mbarikiwa Mwakipesile ni operation tokomeza Ukristo Tanzania? Kwa sababu angekuwa ni Waislamu wamefanyiwa hivi, mbona nchi pangechafuka, nchi ya Tanzania pangechafuka? Niseme tu hapana, mwachieni Mbarikiwa, mwachieni, amefuata taratibu zote, na kama mmemkamata kwa sababu nyingine, labda kwa sababu ya kukosoa kinachoendelea kuhusiana na bandari, hiyo mmemwonea tu, kwa sababu katiba inasema wananchi tuna haki kuongea chochote juu ya rasilimali, tuna haki kutoa maoni juu ya rasilimali zetu. Kama mmemkamata Mbarikiwa Mwakipesile kwa sababu amekosoa kitendo kinachoendelea kule Ngorongoro, kakosoa kitendo kinachoendelea Bagamoyo, kakosoa mambo mengi yasiyofanyika kwa utu Tanzania, kakosoa kuhusiana na utaratibu unavyoendelea unavyoendeshwa juu ya rasilimali zetu wa Tanzania, bado katiba iko wazi. Katiba iko wazi. Katiba inatupa uhuru kuweka wazi maoni yetu. Katiba inatupa uhuru, wananchi tuna uhuru wa kutoa maoni. Hata mimi hapa natoa klipu hii, nafahamu katiba. Sitoi klipu kama tu nimetoa klipu ni mtu ambaye ni boya, ni mbumbumbu. Mimi sio mbumbumbu. Najua katiba inasema wananchi tuna uhuru wa kutoa maoni. Hii klipu ni maoni, ni maoni. Je, kinachoendelea juu ya Mbarikiwa Mwakipesile ni operation tokomeza Ukristo Tanzania? Na ni sakata hilo linamhusisha pia Mbarikiwa, ni sakata la tokomeza Ukristo Tanzania? Mimi najiuliza, ni maswali tu. Takujia na klipu nyingine ambayo tutaongea kwa makali kuliko haya. Leo ni swali tu likiwa limelenga serikali imwachie Mbarikiwa kwa sababu hana hatia. Mbarikiwa angekuwa Muislamu msingemshikilia kama mlivyomshikilia bila hatia. Mwachieni Mbarikiwa, Mbarikiwa hana hatia. Mwachieni Mbarikiwa kabla mambo hayajazidi kuharibika, kwa sababu wananchi hatutanyamaza, Wakristo hatutanyamaza, watumishi wa Mungu hatutanyamaza. Mtatupiga lakini hatutanyamaza, mtatufunga lakini hatutanyamaza. Moto ndipo utazidi kuwaka. Sio muda mrefu na kujia na taito nyingine na klipu nyingine. Hamtatutisha kwa lolote. Penye haki tutapigania haki, kama tutakufa acha tufe. Kwani wangapi wamekufa? Kufa kwani ni jambo la ajabu? Acha tufe kwa ajili ya haki, acha tufe tukitetea taifa, acha tufe tukitetea wengine wanapoonewa, kwa sababu huu sio utu Tanzania. Niseme tu nikiwa namaliza kwamba je, sakata la Mbarikiwa Mwakipesile ni operation tokomeza Ukristo Tanzania? Naiuliza serikali imwachie upesi Mbarikiwa Mwakipesile. Amen.